Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imesema kuwa kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 16 ibara ya 5 sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, tume imekamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu zote mbili. Akizungumza kwenye mkutano wa kitaifa kati ya tume na wazalishaji maudhui mtandaoni Agasti 3 mwaka 2025 jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa uchaguzi Bwana Kailima Ramadhani amesema awamu ya kwanza ulianza tarehe 20 Julai ya mwaka 2024 na kukamilika tarehe 25 Machi mwaka 2025, ambapo awamu ya pili ilianza Mei 4 mwaka 2025 na ilikamilika Julai 4 mwaka 2025. Akitolea ufafanuzi wa taarifa zilizotolewa hivi karibuni na baadhi ya wanasiasa kwamba takwimu ya idadi ya wapiga kura inatofautiana na ile ya sensa ya watu na makazi, Kailima alisema kuwa si kweli na kuwataka wanaotoa taarifa hizo waache upotoshaji. Amenukuliwa akisema, "Niombe wale wote wanaotaka kupata taarifa za tume waje kwetu kupata taarifa, milango iko wazi, wasikae huko pembeni wakaanza kutoa taarifa zao ambazo haziko sahihi. Kufanya hivyo ni kuleta taharuki na kunaweza kuharibu mchakato mzima wa uchaguzi, jambo ambalo halina manufaa kwa amani na usalama wa nchi yetu." Akizungumzia uboreshaji huo, Kailima amesema jumla ya vituo vilivyotumika kuandikisha wapiga kura ni 40,170, idadi inayojumuisha vituo 130 vya magereza ya Tanzania bara na vituo 10 vya vyuo vya mafunzo kwa Zanzibar. Kama ambavyo mwenyekiti wa tume Jaji Mwambegele alieleza, kwa sasa wapo wapiga kura milioni 37,655,559, ambapo idadi hii ni ongezeko la asilimia 26.55 ya wapiga kura milioni 29,754,669 waliokuwepo kwenye daftari la mwaka 2020, alisema Bwana Kailima. Akiendelea kutoa ufafanuzi wake, mkurugenzi huyo wa tume alisema kati ya wapiga kura walioandikishwa milioni 36,650,932 wapo Tanzania bara na wapiga kura milioni 1,04,627 wapo Tanzania bara, ambapo wanawake ni milioni 18,943,455 sawa na asilimia 50.31 na wanaume ni milioni 18,712,104 sawa na asilimia 49.69 ya wapiga kura wote. Kuhusu zoezi la upigaji kura, Kailima amesema jumla ya vituo vya kupigia kura 99,911 vitatumika katika zoezi hilo, ambapo vituo 99,349 ni upande wa bara na vituo 2562 ni upande wa Zanzibar, ikiwa ni ongezeko la vituo 18,344 kutoka vituo 81,567 vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo juu. Nione kwenye comment hapo juu, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Acheni upotoshaji, idadi ya wapiga kura iko sahihi. Huyu ni Kailima ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi Bwana Kailima Ramadhani akisema kwamba acheni upotoshaji, idadi ya wapiga kura iko sahihi kabisa. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana.